Unatamani kuwa MC kwenye shughuli ama ndoa ya star gani hapa nchini?
Mimi sitamani, ila wao ndo watatamani kuwa MC wao. Yaani mimi sitamani kuwa MC wa mtu yoyote, ila wao watatamani mimi kuwa MC wao.
Simu zitakuwa zinaita.
Kwa sababu kitachonipeleka mimi kufanya kazi yao ni ubora wa kazi yangu. Kwa hiyo nikisema labda sisi tunatamani harusi ya fulani na harusi ya fulani, hapana, wao ndo watatamani mimi ndio MC wao. Na nitakuwa tu.
Yes, of course, mimi ni Twale, siku nyingine tena karibu Nyundo TV tupige story, tukule namna ambavyo unataka kupata story za mastaa, watu mbalimbali, watu unaoshabikia, unaofuatilia kujua story zao, na kukaribisha leo tuweze kupiga story na Mohsen Awaz. Jina la kutafuta riziki lilikuja Dr. Cheni, lakini baada ya riziki ya Dr. Cheni ikaongezeka riziki nyingine, likazaliwa jina jingine MC Dr. Cheni. Tuko vizuri bro?
Poa, vipi?
Kama hapa tunaongea na Awaz, tunaongea na Dr.
Safi, mambo vipi?
Cheni, tunaongea na MC Dr. Cheni.
Wote watatu. Basi hamna shida.
Kwanza hongera kwa award ambayo umepata ya MC bora. Ilikuwa ni ndoto yako?
Ndoto sio kupata award, ndoto ni kufanya kazi kwa wingi. Yaani kupata awards ni tunu, kama kupata tunu, lakini sio ndoto yangu kupata award. Mimi hata usiponipa award, lakini kama nafanya kazi vizuri na maisha yanakwenda, basi safi kabisa.
Unaamini ni MC bora kwa sasa?
Wapo ma MC bora, lakini huwezi kujisema mimi ndio MC bora kwa sababu wanaokusema MC bora ni watu wanaokupa kazi. Wanaosema MC bora ni wananchi. Wanaosema MC bora ni wale ambao unawatendea kazi zao. Mimi mwenyewe siwezi kujisema ni MC bora, lakini nafanya vizuri.
Kwa MC kumekunogea mpaka huku pengine kama mlango umeufunga hivi.
Hapana, milango unafungua kwa sababu ya namna ambavyo unapata fursa. Hata TV station kama zikianza kuchukua kazi kwa kila mtu, kote tutaonekana. Lakini kwa sababu hii ya UMC umekaa tu nyumbani unapigiwa simu, lakini ya kwenye sinema ni mpaka upitishwe mkataba ukubalike uweze kuingia kwenye kazi ya mtu, kwenye TV ya mtu. Yes.
Nyuma yako wakati unaigiza kulikuwa na wasanii wengi, lakini sasa hivi umestop, unafanya kazi za UMC kama ambavyo umezungumza hapo. Uoni uchungu wa namna moja ama nyingine wale waliokuwa nyuma yako sasa hivi wapi walipo?
Sijaelewa swali.
Wakati unaigiza kuna watu walikuwa nyuma yako na walikuwa wanapata nafasi kwa sababu ya wewe upo, lakini sasa hivi kidogo kama umestop unaendelea na UMC. Hichi kijiji kilichokuwa nyuma yako unakizungumziaje na jicho lako linaonaje?
Yaani mimi natamani tuwe wengi. Narudia tena kama swali la mwanzo. Kazi ndio itasababisha watu waseme ndiye au siye. Kwa hiyo kuwa na kijiji, kuwa na mji, kuwa na shirika, vyote hivyo havitishi. Kikubwa ni kwamba fanya kazi watu waione. Sijui umeelewa? Mimi sikujiita Dr. Cheni tu watu wakanifahamu kama wewe umeniita hapa kwa ajili ya interview saizi kwa sababu nataka kuzungumza na Dr. Cheni, nataka kuzungumza na Mohsen, nataka kuzungumza na MC. Kuna kitu nafanya ndio kilichosababisha wewe unitafute, si ndio? Au niombe tuongee. Lakini kama ningekuwa sina kitu ambacho wewe unaona kabisa hakina mashiko, wala usingeniita hapa. Lakini kwa sababu umeona nafanya. Kwa hiyo hata wao wanaokuja huko wafanye vitu ili watu waweze kufanyaje? Kuwapokea na kuwaona. Yes.
Kilio chenu ni kama Mungu amekijibu baada ya kumleta Jemedari Daktari Samia Hassan Suluhu, ameamua kuwashika mkono kama mama kuhakikisha mnafikia kwenye ndoto zenu na malengo yenu. Unazungumziaje support kubwa inayotoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Samia, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Labda nikwambie tu, ushasema mama. Mama siku zote anamtakia mwanawe mema. Mama siku zote ndo analea watoto. Mama siku zote ndio anafundisha watoto. Sawa, baba tupo, lakini kina mama ndio wana nafasi kubwa zaidi. Wanakaa na watoto, wanajua watoto vizuri na kila kitu. Sisi tuko busy. Kwa hiyo mama kutujali sisi, sisi ni watoto wake. Na tulikuwa na imani naye tangu tu alipochukua nafasi ya urais. Tulikuwa tuna imani naye 100% kwamba nafasi yetu ya kwenye sanaa ya uigizaji sasa inakwenda kuwa kubwa. Pale tu alipojitokeza kuigiza ile Royal Tour, sisi tunamuita mwigizaji namba 1. Sio, umeelewa? Alivyoingia tu kwenye ile pale tukasema sasa nafasi yetu imeshachukuliwa. Kwamba nafasi yetu sasa ya kuwa pale juu, mama ndo anaenda kutupeleka. Na kweli wala hakuna mtu labda mimi labda nimemfuata rais nikamwambia mheshimiwa, hebu tuangalie sasa. Hapana, yeye mwenyewe tu ameona kwamba ageukie upande wa waigizaji, ageukie upande wa tasnia za filamu. Ni kwamba anapotuchukua sisi kutupeleka kule, sisi hatuhitaji fedha.
Sisi tunahitaji mafundisho, tunahitaji connection. Unapoambiwa, unapompa wewe ukiwa mvuvi, ukiwa unanipa samaki kila siku, unakuja unanipa samaki, unanipa samaki, nitakuwa nakuja kila siku. Hebu nipe nyavu nikavue mwenyewe. Sasa mama ametupa nyavu, tunaenda kuvua wenyewe. Yes.
Tumeona mama sababu pia nyingine ya kuingia humu huenda zile movement purukushani za location wakati anashoot Royal Tour zilimrudia, kumbe wanangu wanateseka kiasi hiki ama wanangu wanapitia ugumu kiasi hiki kuhakikisha wanaleta kitu kizuri kwenye jamii.
Ya, mama tu ana huruma, lakini pia sababu ya yeye pia kuingia kwenye kufanya ile Royal Tour, amegundua vitu vingi tunavyovifanya mpaka kitu kinatokea kizuri watu wanakipenda. Amejua kuambiwa action, amejua kuambiwa cut, amejua kabisa kushika script, amejua kila kitu. Kwa hiyo anajua kabisa, mnafahamu eh? Kwa hiyo amejua. Yes.
Sawa, Dokta, tuzungumzie kazi yako kwanza ya MC. Umekuwa MC bora, watu wanakualika shughuli kadha wa kadha, imeongeza kitu gani na connection kubwa ni ipi?
Kiukweli imeniongezea ajira kwa upande wangu. Imeniongezea ajira, lakini nafanya kila kitu mbali ya kwamba ni kazi, lakini mimi mwenyewe kitu chenyewe nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo ndio maana unajikuta nafanya vizuri, sababu nilikuwa napenda. Kuna mtu mwingine ameingia kwenye ile kazi kwa ajili apate pesa, lakini mimi niliingia ile kazi kwa sababu nilikuwa napenda. Kwa hiyo tegemea makubwa zaidi, labda nikuhakikishie, tegemea makubwa zaidi kwenye hiyo tasnia ya UMC.
Unatamani kuwa MC kwenye shughuli ama ndoa ya star gani hapa nchini?
Mimi sitamani, ila wao ndo watatamani kuwa MC wao. Yaani mimi sitamani kuwa MC wa mtu yoyote, ila wao watatamani mimi kuwa MC wao.
Simu zitakuwa zinaita.
Kwa sababu kitachonipeleka mimi kufanya kazi yao ni ubora wa kazi yangu. Kwa hiyo nikisema labda sisi tunatamani harusi ya fulani na harusi ya fulani, hapana, wao ndo watatamani mimi ndio MC wao. Na nitakuwa tu.
Unajutia kuwa mwigizaji kama ungeanza na MC tu?
Sijutii. Kila binadamu anasema anazopitia. Mimi bado ni mwigizaji, hata kama ni MC, lakini mimi bado ni mwigizaji. Wanapoitwa waigizaji, simuona hapa tumeitwa waigizaji, wameitwa maproducer, wameitwa madirector, wameitwa wasambazaji. Mimi nipo, nimeacha shughuli zangu, lakini nimejumuika na wenzangu kwa sababu ndio paliponianzishia. Mimi singejulikana bila hiyo kitu. Yes.
Mnaekti sana maisha mazuri nini, lakini ulivyokuja wewe, ulivyokuja na Gabo mkabadilisha upepo kumix maisha ya Kiuswahilini, na imekuwa sasa hivi tunaona filamu nyingi za Uswahilini ndo zinaenda sana na watu wanazifuatilia. Hili ndio lilikuwa lengo lenu kwamba mbadilishe upepo wa kuigiza, tuache kuwa tunaigiza maisha mazuri?
Lazima tuonyeshe Utanzania.
Kama wewe kutoka Ramadhani kuitwa Ramso.
Lazima tuonyeshe Utanzania, tuonyeshe uhalisia wa maisha yetu. Kwa hiyo nyanja zote lazima upitie. Alafu pia asilimia 70 mpaka 80 wanaoangalia kazi zetu ni watu ambao tunaishi maisha ya Uswahilini. Umeelewa? Hao wenzetu ambao wanaishi maisha ya kishua huko, utaona huko Mlimani City huko, utaona huko majumba ya sinema huko wanaenda kuangalia, lakini hizi sinema zetu ambazo tunazifanya sisi ni maisha ambayo yanaangaliwa na watu ambao tunaishi nao Uswahilini. Kwa hiyo ni lazima tuwape test ya ile kitu wanachoishi nacho.
Kuna platform ya YouTube. Una mpango wote kuwa unacheza movie na kupost YouTube, kuacha kupeleka kwenye TV television?
Mimi sina mpango wa YouTube, mimi na mpango wa kuanzisha app kabisa ambayo natamani Watanzania wote ambao hawana pa kupeleka kazi zao walete kwangu, na itakuwa inaitwa Cheni, itakuwa inaitwa Cheni TV Online, lakini ni app. Kwa hiyo walio wengi ambao hawana pa kupeleka kazi zao nitawachukua mimi na nitafanya nao kazi na utaona mafanikio yao.
Tafsiri hivyo kwamba unafungua mlango mwingine wa biashara.
Yes, nafungua milango mwingine ya biashara, lakini nafungua fursa kwa watu, kwa sababu TV station ambazo zinachukua hizi kazi ziko mbili tu, sio tatu tu, Tanzania nzima. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe nafasi ya kuwaonyesha watu wengine kwamba wapate nafasi ya kuleta kazi zao. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, waigizaji, maproducer, madirector, soon nitawatangazia kwamba nataka kufanya kazi na wao. Yes.
Dokta, tukitizama kiwanda cha Bongo Movie, hatumuoni Dr. Cheni, hatumuoni Mzee Majuto, hatumuoni Mzee Jengua, hatumuoni Bistara, hatumuoni Bihindo na wengine kadha wa kadha. Unadhani kwa nini hatuoni hao watu? Kwa sababu nyie tayari mnaondoka, hichi kizazi kinachokuja hatuoni watu ambao wanaweza kushika kijiti.
Sasa sijaelewa mwaone vipi? So, watu unawataja wengi wameshafariki hapo.
Yes, kwa point yangu kwamba kuwaona wanaokuja kucheza kwenye level ile.
Sijaelewa basi. Ngoja nikwambie kitu. Walio wengi Wanakuja kucheza series au kucheza film kwa tamaa ya kupata fedha. Sisi tumeingia kwenye hizi game kwa tamaa ya kufanya kitu kizuri. Hatukufikiriaga fedha. Mimi wakati naanza sikufikiriaga kama kuna siku moja nitakuja kulipwa kwa ajili ya kucheza. Mimi nilikuwa nacheza kwa sababu nilikuwa napenda. Nilikuwa nacheza kwa sababu nilikuwa naona kama naweza. Lakini wengi wanacheza kwa sababu wapate fedha. Wengi wanacheza ili wapate umaarufu. Sasa sisi hatukucheza kwenye staili hiyo. Sisi tulicheza uhalisia kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya kile kitu. Yes.
Kufa kwa haya makundi ama vikundi ndio vimechangia hiyo.
Hapana, hakijachangia. Ni wewe mwenyewe tu, yani mwenyewe tu unaingia kwenye game unataka nini? Yani kile unachokihitaji.
Lakini zamani mlikuwa mnapita sijui Kaole sijui wapi.
Pamoja na hayo, ndio maana nakwambia hata sasa hivi ukitaka kupita huko unapita, lakini kama hutaki unaweza ukafanya tu kawa hujapitia kokote. Lakini kikubwa ninachotaka kukwambia ni kwamba wewe mwenyewe umejipangaje kuingia kwenye hiyo kazi.
Inakuboa kwa namna moja ama nyingine, ukimwona mtu ana kipaji na yupo mule anachokifanya mpaka unatamani
Hainiboi sana kivile, hata kama inaboa, lakini unajua ndo anajaribu sema, wajitahidi sana kutafuta kueleweshwa, yani usikurupuke kwenye hizi kazi. Yes.
Watu wanasema sasa hivi wasanii hawana hata matamshi, mtu anachanganya kwenye ara anaweka helo, vitu kama hivyo.
Sasa hii ni uzaliwa wa mtu, yani ulivyozaliwa na ulivyokuwa darasani, ulivyoingia, matamshi ya R na L, vitu vya kawaida ambavyo vinamkuta mtu yoyote ambaye ameishi maisha magumu. Hasa walioishi maisha magumu ndio unakutana sana kwenye R na L zinachanganyika kwa sababu ya aina ya shule aliyosoma. Kuna vitu vingi vinasababisha. Kwa hiyo sio sababu zake yeye, unaweza ukamcheka ana L na R, ni kwa sababu ya maisha aliyoishi. Maisha ya darasa la 4, maisha la 7, kwa sababu ya wasa. Familia nyingi wazazi wetu walikuwa hawana uwezo. Kwa hiyo usije ukamshangaa mtu anavyozungumza L anachanganya na R. Kwa hiyo usije ukashangaa sana, ni maisha tu mzee.
Maliza, umetupa exclusive ya app. Je, tutegemee movie ama tamthilia ama series hivi soon?
Vyote, kila kitu very soon.
Mwaka uishi.
Na namuomba Mungu iwe hivyo. Yes.
Shukrani.
Asante, karibu sana bro.
Asante sana.
Kazi njema.
Ni.